Kama wewe ndio bosi wetu, nipe tuondoke. Mimi nipe niondoke. Sikiliza, nimekwambia hivi, acha bosi aje. Bosi aje, mjomba sikiliza.
Nani ya mtumishi, hebu tufahamu majina yako, lakini tunataka tu tueleze kwa ufupi kwamba na nini kilitokea na eneo la tukio. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Majaliwa Joseph. Ya kiufupi, pale tulipokuwa tunajenga ile kanisa, tulikuwa tunajenga pale, akatokea baba ambaye alikuwa na kijana mmoja hivi, alikuja na kiroba fulani hivi amekishikilia mkononi, na baada kufika pale kwenye tukio, akawa ameweka kile kiroba chini, akakifungua, akatoa panga, akatoa na nyundo. Baadaye akaanza kuvunja pale ambapo tulikuwa tunajenga. Tukajaribu kumhoji, mbona unavunja? Akasema, navunja kwa sababu mimi ni yule anayebomoa bomoa. Baadaye kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tukaacha kumbuguzi ili afanye kile ambacho labda yeye anataka kufanya. Basi baadaye akabomoa bomoa pale. Alipomaliza kubomoa bomoa pale, sasa ikabidi tumuulize, sasa umebomoa, sasa maana yake nini sasa? Lakini wakati tunamwambia hivyo, tulikuwa tumeshawasiliana na viongozi wetu wa kanisa ili wajue kinachoendelea hapa kanisani. Kwa baadaye wakatuambia kwamba sawa, kama anabomoa kuna polisi wanakuja. Sasa alipomaliza kubomoa ndio tunamwambia sasa unaondokaje sasa na wakati polisi wanakuja na wakati umeshabomoa maeneo yetu haya. Wakati namwambia hivyo akashika panga akaniambia nitakukata. Akaniambia utanikataje sasa na wakati mimi niko kwangu hapa? Akachomoa lile panga akalishika akataka kunikata kwenye shingo, nikawa nimeinama hivi, baadaye kali imenipitia hapa unapoona hapa ambapo tayari nimeshatibiwa. Kwa hiyo akawa amenikata kwa maeneo hayo. Baadaye sasa wenzangu ambao tulikuwa nao wakamdhibiti ili kwamba asiondoke, lakini baadaye alikuja akakimbia. Alipokimbia akaiacha gari hapo akawa ameondoka, na alipoondoka polisi wakawa wamefika pale, na baada ya kufika polisi ndipo wakachukua hatua za kumtafuta yule bwana na hatimaye wakawa wamempata. Kwa hiyo tukio lilikuwa hivyo.